Kama mama ni mtu wa muhimu, mama si mtu wa kawaida. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mama si mtu wa kawaida. Ndio tulisoma neno, tulisoma nani? Mwanzo ngapi? 1 mstari wa ngapi? Wa 26. Tunasoma juu ya wanani? Juu ya wamama. Juu ya mama wanashindwa kujijua wao ni wanani. Mungu aturumie sana.
Amen.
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 Wamama wanashindwa kujua kama mama Mungu aliumba mwanaume na mwanamke, akawaambia zaeni mkaongezeke. Hakuambia mtumie madawa, vidonge mzuie uzazi. Mungu hakusema vile. Amen.
Amen.
Aliwaambia zaeni mkaongezeke, muijaze nchi. Akasema neno lingine la pili, alipowaumba huyu mwanamke na mwanaume, akawaambia mtawale manyama. Mungu atubariki. Lakini wamama wengi hawajui hiki. Mungu atusamehe. Hawajui hiki. Unajua kama wewe mama ni uko mtawala ndani ya nyumba yako? Unajua kama unamtawala mtoto katika tumbo? Mama hamjui? Yaani mama mwenyewe hajui. Ukibeba mimba miezi 9, haujui kama unatawala ile mimba. Amen.
Amen.
Mama ana kazi kubwa sana. Unaweza ukabeba mimba miezi 9. Mwa ile miezi 9 unatawala ule mtoto. Ukimulisha, unapo naumwa, anakwambia unywe dawa, si ndio? Unasema hii dawa siwezi nikanywa na niko na nini? Ndio maana mama ni mtawala. Unaweza kukuja kuniuliza swali sema, mbona anasema mwanaume yeye ndio atatawala? Wanakwambia mwanaume atakutawala wewe, lakini wewe ni mtawala. Amen.
Amen.
Ndio maana mjisikie kama kuwa huru. Mama akisema hapa ninatoa nijenge kanisa, ana hizo nguvu. Mama akisema hapa natoa nibariki watumishi wa Mungu, ana hizo nguvu. Mama ni mama. Amen.
Amen.
Mtu akasema mama, mama, mama. Mama akisema nafanya kitu na nafanya. Hii tumbo yenyewe naibeba mtoto tumboni. Ukisema hii tumbo inyanue, ileye dunia, ileye kanisa. Kanisa linaendelea. Na kanisa la wenyewe wa mama waendelea yake. Alipo. Jina la Bwana libarikiwe. Wao wakikuuliza nani alifundisha, mwambie ni mama Rachel ndio alikuwa anafundisha. Alikuwa anafundisha watoto wa kanisa lenyewe lina wamama wenye kujisimamia. Halipo. Unaona nini? Kwa nalialia mwa hivi vumbi hapa. Ni kitu kidogo sana wamama. Amen.
Amen.
Unapochanga ukileta unani butatu, dola 100, dola 20, 20 dolari, 20 dolari. Sibona ukaka utatu utatu wao. Ule kama unaitwa nani ule bukaro. Unakuwaka mule ndani butatu mwili. Pale kaka nani kote ka na kwa kate. Sikate uko mve dolari. Uko mgapi? Uko mve dolari 20 kama na dolari 2, dolari 20 kama na 4. Niliona tulifanya mchango kule, tulikuwa tunafanya makaro ya maombi. Najua mko buwili. Kama si sababu buwili, dola 20 na katele. Na mwa hiyo katele ni ngapi? Amen.
Amen.
Kuna kwenye tulichanga, akanambia hiyo dolari 24 yenyewe mimi nimetoa. Akanambia kama kutakuwa budagaa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wamama anaweza kufanya kila kitu. Hatutasubiri mpaka wakawa wanatangaza watu baje tu wafanye michango hapa. Na sisi wamama tuna nguvu ya kujipanga. Tulijipangaka tukapata pesa. Sio tushaka hapa.
Hatukujipangaka. Sibarikiaka nzia baba, mkianza mwezi mapisi tushaka maliza vyote. Si mama leo tubarikiwe, sisi tunaendelea. Amen.
Amen.
Amen. Tulipambana, mimi nakwambia Mungu anazani nimeshuka hapa kutoka Dar es Salaam, nimeshuka nimekuja na ndege. Nimekuja na ndege baba. Amen.
Amen.
Hakuna kenye tuko tunafanya bakina mama kenye kinakufa bure. Nishakwambia mama, Mungu anasema na aliumba mwanamke na mwanaume. Baba soma ile verse kama iko ku 27. Maana 1:27 Mwanzo 1:27. Tuache kwanza 6.
27.
Tuanzie ku 7. 27.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumbwa, mwanamume na mwanamke akawaumba.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Maana kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanaume na nani? Na mwanamke.
28.
Ndio.
Mungu akawabariki, Mungu akawaambia,
Alibariki mmoja. Mama tuseme alibariki mmoja. Baba anasema akawabariki. Usikutanake mtu akuchanganya akila sasa wewe uko kama kiboroboro. Wewe umekamilika. Unapaswa kufanya mambo mazuri kanisani mama. Hivi mmepata mgeni leo, mmekuja. Kwa mgeni mmefika. Ndio maana mko mnaonekana mko wa chini. Amen. Amen. Wamama wanainuaka kanisa. Hakuna kanisa ikaendelea bila mama. Hakuna mchungaji bila mama. Mwambie mchungaji aende jikoni akasonge ugali. Mwambie bila mama. Ole kama mama na kazi. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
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 Wachungaji wanakuambia hivi, ukiwa na wanawake kama 10 wenye pesa kuliko kuwa na wanaume 10 wenyewe watu wake. Sio wanaume watu wake wengi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wamama wakisema wamejisimamia hapo, kila kitu kinaenda vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Soma baba yangu, soma.
akawaambia, zaeni
Akaanza neno la kwanza, zaeni
mkaongezeke, mkaijaze nchi
mkaongezeke. Akawaambia mkaijaze nchi.
na kuitisha.
Tena muijaze na kuitisha, maana muijaze na kuijazilia. Ndio maana nimekutangazia, unapoambiwa seme Mungu amekuruhusu zae, tumbo yako haupiti kwa operation, si ndio mama? Lakini anakuambia mtoto umezidi, acha tu. Usiache kuzaa. Unaweza ukaacha kuzaa, mwenyewe anazaa kwa shida. Uzae kwa nini? Kwa shida, kwa operation. Sawa, na Mungu anajua. Lakini Mungu amekupa uzazi. Hauzai kwa tatizo. Usiache kuzaa. Juu wale watoto ujina natakuwa tajiri. Wale watoto Juma atakukumbukaka. Kuna wengine wako na zao kesho atakwambia wewe ni mchawi. Kale kenye alifungia mtu, kumbe ndio katakuleeka saa ya mwisho wa mama. Amen.
Amen.
Ndio maana maisha yako we mama, usio unakuwa na roho ya haraka ndakufa nikiendelea kuzaa. Kifo Mungu alikiandaa. Unatoka unaingia mtumbu ya mama toka duniani unakuwa mbele. Mungu aisha kwambia nini? Nenda duniani kifo kyako utakufaka hivi. Utakufaka hivi. Nenda duniani. Mungu ashapanga. Wamama tupo?
Tupo.
Amen. Sasa unaposema nitakufa, ndakufa, Mungu ndiye alipanga kifo kyako. Mimi nishaona mama mmoja. Nilikuwa napigwa maji na mtoto wake. Mtoto wake mkubwa ananiambia, si unaona mdogo yangu? Mtoto mkubwa hivi mkubwa akaniambia, huyu mama yangu alienda akafunga uzazi. Akasema hata kuja kufa. Kumbe amefunga. Wakati anafunga mimba ikaonekana. Yo mdogo wetu hapa. Binti mkubwa mrefu ana hizo maumbile usikie. Akitembea mpaka kama haona roho ya kuvumilia mwanaume unashituka. Huyo mtoto wa kike ni hatari. Mrembo. Lakini mama alifunga tumbo. Mkuu wake ananiambia mama yetu kaenda funga tumbo. Wakati alifunga kuzaa, kukapita miaka kama ngapi? Akakiasikia mtumbo mbona anatikisika kitu. Akasema mimi sielewi nini kwa mtumbo yangu kama ni uchawi. Kwenda kupima, daktari akamwambia mbona tulishingaka uzazi? Na akasema tulifunga. Mbona uko na mtoto iko mtumbo, lakini mtoto haiko mkizazi.
Unasikia maajabu ya Mungu. Tulifunga kizazi, lakini mtoto yuko nyuma ya kizazi. Tutafanyaje? Mwachie hapo. Alizaliwa yuko hapo hapo na kazaliwa. Hauwezi kumfungia Mungu. Wakina mama tu tunaangalia mambo mengine Mungu hayataki. Mambo mengine Mungu anasema ni dhambi. Sasa unapofanya vile, bora mama yeye Mungu alimhurumia. Sio mtoto angemuua. Mungu akamhurumia yule mama. Tuko pamoja wa mama. Ndio maana kama wa mama, kama mama ni mama ni mtawala. Anatawala kwanza kitoto tumboni kinakuwa. Anajitenga na kula chakula chochote ili kile kitoto kifanyeje? Kikomale. Ye mama ni mtawala. Amen.
Amen.
Baba, kuna kakavesi nilikukatiza kamalizia hapo chini. Uishie.
Tuko kwa 28. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, jazeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai
Ndiyo. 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 Tambacho.
kiendacho juu ya nchi.
Mungu atubariki sana.
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu.
Amen.
Amen.
Sasa Mungu akawabariki, akawaambia mtawale vyote. Kwenye kosa lilitokea ni wapi? Kwa sababu wamama wariziki. Unanielewa? Mungu akaumba mwanaume na mwanamke akamwambia mtawale. Kila kyote nimewapa vyote. Ndio kwenye babangu anataka soma. Sasa mwanamke kwa sababu harizikaki akatuingizia tatizo. Ndio hapo baba pasome basikie.
Wapi tusome wapi?
Hapo kwenye ndio nasoma.
Kwenye tulianzia 28.
Utatoka sasa kubendui ushuke hata pale alimwambia nimewapa vyote.
29. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu,
Wapa vyote. Ndio. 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 Akamwambia hiyo yote ni chakula chenu.
na chakula cha kila mnyama wa nchi, na kila ndege wa angani, na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Majani yote ya mche ndiyo chakula chenu.
Akawapa majani zote, hii majani tunakula. Kawaambia muwe mnakula ni vyenu. Mungu atusaidie. Ni vyetu. Akatuambia tu tunakula. Lakini akaja akaweka mpaka, hili tunda la kujua mema na mabaya msile. Wamama tupo? Hapo ndio tulikosea sasa. Hapo ndio kwenye tuliambiliwa mwanaume atakutawala. Unasikia? Unanielewa? Akasema msile vingine vyote, lakini tunda la mema na mabaya msile. Sasa tukaja tukakosa sisi wamama, tukamsikiliza shetani. Tukala tunda. Si mnalisikia hapa? Mnasikia tulikulaka nini? Tukala tunda. Mungu akalaani. Kupitia mwanamke tukalaaniwa, mwanaume akalaaniwa. Mungu atusaidie. Amen. Amen. Ndio maana katika maisha yako uwe mama, jiangalie. Na tulipolaaniwa, Mungu akasema sasa we mwanamke, mwanaume atakutawala kwa sababu umedanganywa. Tena kwa leo tuko tunadanganywa. Narudi kwenye uzazi, tunadanganywa. Wewe mama, hatuna akili. Akili yetu ndogo. Nisamee kwa kusema hivi. Mwanaume akikukoroga ndani ya ndoa, mnaleta mivutano, magomvi katika ndoa. Unaona unasema sitazaa. Sitabeba mimba. Sasa huyo mwanaume ndio anazalia au unamzalia Mungu? Sasa hiyo mbegu inakatala kuizaa. Mwanaume atakufa, mwanzo utakufa. Wamama mnasikia? Mko hapa? Mnasikia? Niko nasema habari zenu. Unasema mimi sitazaa. Hivi mwanaume amenivuruga. Tunaacha kuzaa. Kuna mbegu inakuwa kinataka hivyo.
Ukiacha kuizaa inaenda na bana kwenye uzazi. Mnisikilize vizuri. Inabana kwenye uzazi. Ile kile kitoto kile kilikuwa kisha kuwa kinakuwa tayari, ile yai ikikosa kuzaliwa, ikibana fasi moja inapasukia pale, inageuka kansa. Ukomesha mwanaume unajikomesha. Unajikomesha. Watakuzika na ule baba tabaki anaoa. Juu akili ya mama ndogo. Unajizalia uzalii mwanaume. Hapana, kwa sababu mwanaume anafanya makosa, unakuta anasema mnafunga uzazi sitazaa. Utafungia wale watoto mtu. Kuna dada mmoja nilimfuata kwenye wako wanamuoji. Ni Muganda, kama ni Muganda, kama ni Mkenya, ana watoto 39. Alizaa watoto 40. Watoto 39. Alikuwa na 40 kama na ngapi? Akakufa kama baba. Alienda wafunge uzazi, wakamwambia tukifunga uzazi unakufa. Una mbegu nyingi. Kuna wengine uzazi alikuwa wa kusimamishwa. Mko mnaenda tu hivi hivi jua mpimishaki, mjue na uzazi ngapi tumboni. Hivi tu milima ya Kongo ibangukia juu. Mnajua mkule tu maharagi, wali, mchele, ugali, basi na tuomsona maisha naenda. Haujui yenyewe iko mwili yako. Mnanielewa mama? Hivi tuseme nyinyi wa mama nyinyi wote mko hapa. Kila mmoja na hali yake Mungu alimuumba nayo. Kuna uzazi wenyewe uweze ukafunga wewe mama, fungua akili. Kuna mbegu ziko mtumbu yako uweze ukazisimamisha. Ukisimamisha unakufa. Zote peke zinakuwa zinatafuta zizaliwe, zinaanza vimba vivimbe mtumbu, vinaanza pasuka. Na unaacha na ule mtoto wenyewe ulikuwa nao. Juu ya hasira ya mwanaume sizuia wewe usizale. Watoto ni wako, si ba nani? Si ba mwanaume. Mungu atuhurumie sana. Amen.
Amen.
Hivi nilikuwa nakwambia akili yako kwa sababu uko na mapepo kichwani, hauwezi ukanielewa. Utaelewaka siku wataanza kuzika na wanakunywa uji. Utaelewa. Mungu atusaidie.
Amen.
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 Unasema mtu awazaji. Mwanamke niko naona kama mko na akili ndogo. Mnapowaza wana sitamzali, unajizaliaka. Tuulize sisi wenyewe tulienda mndoa. Mimi niliolewa. Nizala mtoto wa kwanza akafariki, mtoto wa pili akafariki, wa tatu. Mungu atusaidie. Nimekaa ule mwanaume. Mimi ningali naumwa umwa tu ananiambia ngo ataoa. Nikamwambia subiri nife, akaoa. Hakujali na maisha ya wengine. Hivi anazala watoto wengine yule mwanamke. Sana watoto. Sasa mimi mwezi kuolewa niko na watoto. Hivi kuna watoto na wanamuita tena baba watoto na wale mama mwingine. Kuna kosa mjinga tu. Wenzetu mzingine inji wanazaa. Watoto ni wao. Wewe mwenyewe hujui mapaswa, ongea na watu wenye wako Ulaya. Watafungua akili. Konte ya mama, wale watoto wote namna wanapokea kichwa kia mtoto kama ni dola 200, kama ni $600. Zote zinaingia mkonte ya mama. Wanamwambia mama konte ni yako, simuoneshe huyu baba. Wewe mko mnakuwa tu akili ndogo ndogo tu. Ya peke napokeza tuko nasikia kama watu wanauana, mwanaume na mwanaume wanauana kwa nini? Si pesa za watoto. Anamwambia mama ni konte yako ndio ulizala mama, watoto ni wako. Sasa mwe Mwafrika huku macho tu sawa upopi. Hatuna. Ni hatari kweli wa mama wa Afrika.
Amen.
Amen. Yo. Uko naona mtu anatoka akitaka enda Ulaya anakuambia nipe watoto. Unaweza kuomba wa nini? Alikupenda? Ataenda kwenda kula pesa za wale watoto. Yeye akifika kutosa naandika niko na watoto utaona watoto wangu wako kutosa. Wa mama eh. Ila la wale baki. Amen. Amen. Hapa na kufungua akili vizuri. Ndio maana ukutana watoto wanafika kule, akitaka sema na mama anambia hauna mama, mimi ndio mama yako. Pesa zinaingia. Ndio maana kwa kufungua akili kama utazaa, achana na baba mwenyewe anakusumbua. Nasema hivyo kwa sababu nasikia linakuja kwa sababu Mungu anajua kwa nini naongea haya. Anajua nani mama mwenyewe uko mwenye matatizo. Na Anaisha mjua, lakini nakushamulia zao watoto ni wako. Amen.
Amen.
Amen. Na mwingine mama unasikiaka mwingine mtoto anasema mama yangu. Na kama baba alimlea mzuri, utasikia ni baba yangu. Kama baba kumlea vizuri anamchukiaga. Ameyavionaga? Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana zaa watoto ni wako. Pointi hiyo inaisha. Sasa Mungu alipigilia msumari. Alijua. Neno lingine tunaongea juu ya wamama. Wamama tunapaswa kuwa na matendo mema. Baba, tusomee za Mezali ya 12 mstari wa 4.
Labda mama Esther soma kule.
Mama Yesu ako na Biblia hapo. Soma Mezali 12 mstari wa 4.
Mezali
14, 12 mstari wa 4.
12:14.
12 mstari wa 4.
Wa 4. Tusome mjina la Yesu.
Amen.
Mwanamke mwema ni taji ya mumewe,
Mwanamke mwema ni taji ya mumewe.
bali aibishaye ni kama kuoza mifupani mwake. Amen.
Amina.
Tuendelee.
Mwanamke mwema ni taji ya mumewe. Wamama tu, wewe uko taji ya mume wako. Sasa unapochukua hasira ukaiweka tu mwanaume ni mpagani, hautamuokoa. Ile nafsi ya mume wako pambana ukaiokoe. Wamama oye! Oye! Pambana ule mwanaume mwenye Mungu alikupatia mpagani na kusumbua. Wewe uko taji. Fanya iwezekanavyo. Pointi nyingine tunaingia hapo. Fanya iwezekanavyo ule mwanaume umuokoe. Amen. Amen. Tunaelewana? Ndio. Okoa ule mwanaume. Unapookoa mtu, Mungu anakulinda. Ukiona ulikuwa na mwanaume mkali, ukamvumilia, ukazidi kumtendea mema na kufanya mabaya, wewe unatenda nini? Mema. Mungu anakulipa kwa sababu yeye ana haja na ile nafsi. Usiwe unakasirika, nimeolewa na mwanaume mbaya, nimeolewa na mwanaume mwenye hanijali. Lakini jua huyu mwanaume, amen, mwenye Mungu amekupa, anajua wapi atakufikisha. Amen. Tunasoma Timotheo wa kwanza. Timotheo wa kwanza 2 mstari wake wa 9.
Timotheo wa kwanza
2:9.
9.
2:9. Yaani neno.
Vivyo hivyo mwanamke na ajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na
Hivyo hivyo mwanamke ajipambe kwa mavazi ya kujisitiri, afiche mwili.
kujisitiri
Mwili wa mama hautakiwi kuonekana. Twende tena hapo.
pamoja na adabu nzuri,
Tena huyo mama awe na adabu. Hata unakuta mwanaume ni mkorofi, wewe mama unapaswa kuwa na adabu. Hivyo mama hatanielewa. Tuko tunasoma ni Biblia. Hata unakuta mwanaume wa kukupiga akutandike makofi, unapaswa kuwa na adabu.
Adabu.
Mungu atusaidie. Patie mwenzako mwambie umesikia.
Sikia.
Amen.
Amen.
Hata nakuta mwanaume wa kunywa pombe na kulewa na wanawake, unapaswa kuwa na adabu. Ile dhambi ya wanawake na pombe vinamuhusu, havikuhusu wewe. Kila mtu ana njia yake ya kwenda mbinguni. Unapozidi kukasirika na kunungunika, unakosa mbingu. Jua ule mtu mwenyewe anakunywa pombe na wanawake. Wamama tupo?
Upo.
Amen.
Amen.
Unapozidi kukasirika na kunungunika, Mungu atubariki sana wamama.
Amena.
Hautaenda mbinguni. Mwanaume anaenda huku kulewa, muombee. Anapokuja mpokee. Anaingia ndani amejitapikia, amejinyea mke wa Tanzania hii yani kujinyambia. Ingiza ndani, vua, osha. Amen.
Amen.
Wamama tupo? Tupo. Niliwaambia leo mtanichukia. Mnataka kunikula nyama na lakini ndasema ndio ukweli. Mungu atubariki sana. Hiyo ndio nini wa mama? Ndio ukweli. Ndio ukweli wa ndoa. Ndio mapenzi. Mtu amelewa huko anakuja mavi amejana na matope na vitapikio, chukua ingiza ndani. Chukua baseni kile kikubwa. Amen.
Amen.
Mtumbukize mle mwa kile kibaseni. Maji ya moto umeweka kwenye teremsi yako, kwenye chupa. Changa kabaridi kadogo, kamoto kadogo, osha. Maliza kuosha, leta mafuta. Mpake mafuta, maliza kumpaka mafuta, nyanyua. Usimlalisha ya kunywa huyu atakufa. Pombe naua. Heshima ulio nayo ni huyo baba. Haijalishi anakunywa pombe, haijalishi ameoa wanawake wengi, lakini wakisema mke wa fulani yule wanakuheshimu. Letea Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Hata mwanaume ameenda kaoa, haulingani na mjane. Mjane anasema vibaya, anadharaulika na anakosa kumsaidia. Lakini hata anakunywa pombe anaoa, kwa heshima kwa ile familia na wanjirani wanasema ni mke wa fulani. Ni mke wa fulani. Haulingani na mjane. We muombee Mungu, kuna siku Mungu atakutana naye ataokoka.
Amena.
Amen. Mungu atubariki wakina mama. Dawa nimekupa, muoshe. Mpake mafuta, koroga uji, mnyweshe kukijuga anywe. Ukimaliza mlalisha sasa, mfunike. Atashituka, analala. Anajiuliza, nimelewa huko. Nimetoka huko nakuja nalewa. Hapa nimefika, nimelazwa, ule mwanaume hata kusahau. Wamama tupo. Hiyo matendo itamuokoa mume wako. Yo mama. Itamuokoa, matendo yako itamuokoa. Atasema huyu mama ninamtesa, hata dhamiri zitakuwa zinamsuta, zinamgonga. Huyu mama ninapokuja nimelewa na mavi ninayo na matope na kujitapikia, lakini mama ananipokea, ananiosha. Nishakwambia mama ni mtawala. Mama anatawala nafsi, anakwambia hivi. Wanaonyesha wanaume, nenda polepole na mama. Mama akisema na kuwaona haona sekunde. Wamama tunaelewana? Ndio maana nikwambia wewe ni mtawala wa mwanaume. Mwanaume wako anapolewa, usimtupe tu amelewa. Anapooa, usimtupe tu ameoa. Heshima ya kusema uko na mwanaume ipo kuliko mjane. Dawa tu anapolewa, unasikia ameenda kwa, unajua mwe wa mama mna roho mbaya. Tena mwengi sisi ndio tunasukuma wanaume kwenda mbali. Mtu anajaribiwa na shetani, si ndio? Shetani anamjaribu. Kuna mapepo mama mwenyewe na wanaume wenyewe waombi. Kuna mtoto wangu mmoja aliniambia mama, nimeingia kwenye gari, nimepata jaribu. Anaingia kwenye gari, anakaa, kwa kuja mwingine binti naye anakuja kakaa karibu yake. Usikie majaribu, mtoto wa kiume. Ule binti alikaa karibu yake, akaleta akachukua mswaki, akatoa maziwa nje. Ili kwa kwambia ni majaribu. Akaanza panguza maziwa. Sasa tunaona mgari kiti hiki, huyu hapa na huyu hapa. Huyo mvulana wangu huyu hapa. Na yule binti akaanza panguza maziwa. Akaacha wazi, hapana panguzie Mungu. Akatoa akaacha hapa maziwa wazi.
Ule mtoto akatupa maji kwa ile maziwa, roho akamwambia angalia tu kwenye dirisha, alikuwa dirishani. Angalia hivi. Wakati aliangalia ule mtoto wa kike akamwangalia akasema, wao hawaoni kama ni pepo. Dunia. Aliniambia mama, singekuwa na nguvu za Mungu, sijui kama hiyo siku ningerudi nyumbani. Akili ikaanza zunguruka tu, inawaza ile maziwa. Akili inazunguruka, inawaza kile kiziwa. Nikasema Yesu nisaidie, mbona nimekumbwa? Akaanza omba kimoyomoyo, omba omba omba. Sasa ukute mume wako mwenyewe ana maombi.
Anaenda
Kisha unakia mfungia mlango na kufungia lala ukoko ulikuwa kwa wake zako. Kumbe ujue kama mume wako amekutana na pepo, pale upige magoti. Wamama tunaomba magoti irudishe waume zetu. Anaondoka namwambia Mungu, wewe uende na yeye huko baba. Nenda ukanirudishie, nikiona narudi jioni baba nitakushukuru. Lakini wewe ni kunungunika na kumtukana. Tena na kuzidi kumwambia potelea huko. Basi utaenda ona kama na mimi nafaa. Bali ndio naona wanapendeza. Kule niache basi na Mungu wangu na watoto wangu tuhangaike. Nafunga na mlango. Una akili ndogo sana wewe. Hiyo mtoto amenipa fundisho nikasema kweli wa mama hamna akili kwa mnatukana tukana wa mezeni. Mnisamehe kwa kuambia hivi. Juu mama mwenyewe ana akili aweza kumtukana mume wake. Mama mwenyewe ana akili. Anakuambia mama ni akili. Hata mume wako analewa pombe huko nje. Anakuja, nishakwambia anakuja na jinyeo wala kujinyambia Kiswahili cha kwetu mnakielewa. Mavi amejana nayo. Anakuja mama fulani. Pokea, unakuta mume wangu, mume wangu. Unaleta hapo. Chukua base ya maji. Weka hapo, chukua ya baridi na ya moto changa. Mtie makini kibase. Osha. Maliza kuosha, leta mafuta, mkandike mafuta. Ukimaliza kamata, koroga uji. Yaani kama njoo uji. Koroga umpe. Mnyweshe, mnyweshe. Mnyanyue, lalisha, funika na kiblengete. Atakia shituka iko kitandani. Anaanza sema, nimefika ya. Aya, ataanza sikia haya. Amewa mama.
Amen.
Hiyo ndio wenyewe mtalea siku za mwisho, dunia imeenda, mapepo zinaenda zinaingia mubatu. Mwanaume anaenda na waza ni yeye amepelekwa. Akili imeenda. Huyo mtoto ananiambia mama, nilienda niko naombaomba, niko naombaomba mpaka gari kwenye ingenishushia ikanipitiliza. Nikaingia kiroho sana kusudi nione kama nitashinda jaribu. Omba omba omba. Bantu wengine wanaenda wanashuka, yeye anaendelea maombi, ashafunga macho. Huyo mama yuko karibu yake tu na anashaka anapunguza maziwa wazi. Utakosa kuomba. Sasa ukuta sasa kama uko wa maombi. Unakutana unaenda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana tufanye nini? Tuombe Mungu, tuombee ndoa zetu. Ndoa shetani anaingililia. Wewe namna wewe unaishi na mume wako, kumbe kuna mwingine yeye ashakaomba akashindwa, akaenda kwa waganga wa kienyeji. Waganga hao wa kienyeji wanataka naambia mtu, yaani mfumo. Anamwambia kuna babo utakutana naye nitakupa dawa. Huyo ndio mwanamume wako, mbebe. Ya hata jali kama ameoa. Yaani anamwambia kama mbebe ndio wako. Utakutana naye mbebe. Sasa kama atakumbana na mume wako anaenda. Ndio nakwambia mwanamke mwema ni taji ya mumewe. Na mwanamke mbaya ni kama vile kiozo. We mama mbaya umeko kiozo, umeoza mifupa. Ndio Biblia imesema. Tumesoma Mithali 12 mstari wa 4. Ndio inasema vile. Mungu atubariki sana mama.
Amen.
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 Nilikwambia neno la kwanza, mwanamke ni mtawala, unatawala mume wako. Wamama mna kazi kubwa. Unatawala watoto wako. Mtoto akitaka enda ndakupiga, kaa hapo, tunamtawala. Nenda kalale sasa na hata kuangalia TV. Kesho masomo nenda kaoge. Amen.
Amen.
Tunatawala watoto. Wamama tunatawala watoto.
Ndiyo.
Na mtoto wako akienda vibaya, mtoto anakuwa mzuri kama umemlea vizuri. Akienda mbaya, nasikia baba yake anasema hivi, mama fulani, angalia mtoto wako. Kama anataka kuolewa, mniletee mtoto wangu hapa. Lakini kama ni mtoto ameenda vibaya, anabebea mimba, anabebesha mimba, mtoto wa mama. Kwa sababu wewe ndio mtawala, wewe ndio na nini wa kuchunga mtoto.
Jina la Bwana barikiwe. Yeye ndio kujua kama mtoto anaendeleaje, ule binti hajafika, wewe ndio unajua. Wamama mna siri nyingi sana. Nimeona mama mmoja, mtoto wake anamwambia mama naenda hapa mbele, akulaga baba. Mtoto anaenda nafika huko, akakawia. Mke wake anasema hivi, mbona amekawia mtoto? Na je baba yake aje? Si baba anajua. Mtawala ni nani? Ni mama. Sasa mimi niko najiangalilia. Lakini alikuta mtoto hajafika. Tukaongea. Mtoto akakuja akafika mazile saa za nyuma. Baba akasema hizi saa mama fulani. Akasema yeye alikuwa. Akasema hapana, mimi nilikuwa fasi fulani. Kwa nini kusema wewe na mama yako? Nikamwambia kwa nini amkumwambia ukweli? Baba akasema wataniambia ukweli aje? Bana nificha ficha tu. Basi aacha baba yake na mtoto wake hivyo. Mungu atusaidie. Wamama ndio wanatawala watoto. Na ndio maana nyinyi mko na kazi kubwa. Kazi ya kutawala mume wako, ujua atakulaje. Kazi ya kusema mume wako ujua atavalaje. Kuna mwingine wamama wako huko. Mume wake anaingia ndani anaenda kuoga na vaa. Namna atatoka nje mwanamke hana habari. Mule mbarabara ndio anaenda wanatengeneza shati. Baba fulani simama hapo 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 sawa. Na alikuwa na mke wake na ametoka ndani ya nyumba anamlaga mwanamke. Hata mnakwazana, usikubali mume wako akuvalie vibaya. Sawa mama? Wewe ndio utaaibika. Wewe unasema kana mkomoa mwanaume anijali. Lakini kwenye barabara wanasema nani? Si wanakusema wewe. Mwanamke fulani yule mwanamke ajui kutunza mume wake. Wewe hata mnakwazana, hata vikwazo viko vyapata, sameane tena muendeleshe. Mvalishane msome namna mnavyo mbali. Mungu atusamehe sana wamama. Amen wakina mama. Amen. Mama ana kazi kubwa sana. Mama ndani ya ndoa yake anapaswa kuwa msafi. Nishaongea tena hili neno, anapaswa kuwa nini? Msafi. Pana nguo yenyewe ulishinda nayo mpaka jioni ndio utapokea mume wako. Uwe msafi wewe mama. Mungu atusaidie sana. Tusome hilo jambo la usafi tulikute kwenye Tito 2:3. Tito 2:3.
Tito 2:3.
Soma Tito 2:3 nasema, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema,
Sema nini? Ndiyo. Ndiyo. Wanawake wafundishe nini? Mema. Ndio maana nilikuwa nakufundisha haya yote. Endelea kusoma hujamaliza. Napokuambia kama muoshe mume wako akienda kunywa pombe, akikutana na mke njiani, mpokee tu, simtukane. Wewe unaniona kunacheka tu, lakini nakwambia mambo mazito. Wewe unaona ni magumu, lakini haya yatasaidia mwanaume arudi kwako. Amen.
Amen.
Yatasaidia mrudishane. Endelea kusoma dada.
ili wawatie wanawake vijana
Hivi tunatia wanawake vijana nini?
akili,
Akili ya kumpenda mume wako. Twende.
wawapende waume zao
Tunawatia akili mwapende waume zenu. Hapana asubuhi mwanamke uko na mwanaume unaamka saa 2. Utapigia mwanaume wako saa ngapi? Ewa mama, mwanaume atakiwa kwenda kunywa bila kunywa chai asubuhi. Amka asubuhi, pika kachai. Unyweshe mume wako. Mume wako asiende bafuni yeye mwenyewe, ungali mwanamke kijana. Mwanaume sio anajinyanyulia yeye peke ndoo. Yaani mbegete, yaani base, anaenda oga. Wewe unabaki ukikaa tu. Kinuna, a. Nenda naye bafuni mkaoge. Mwende naye wapi? Bafuni ni nini? Mwende mdushe naye. Kaoge. Bana kwa namwacha yeye peke, unaenda wakiwa na kama uko na unajikalisha. Mimi kama niko nakukuta na kupiga kofi. Amen, twende dada. So
na kuwapenda watoto zao.
na tena mwapende watoto wenu. Ndio maana nakwambia amka asubuhi, ogesha watoto, kama una watoto kwenda shule, waogeshe, wamalize, wavalishe. Mume wako naye hivyo hivyo muogeshe. Na unamwambia nenda kazini mume wangu na nini watoto naende naye wapi? Shuleni, na mimi hapa nashinda kwenye kazi zangu za mikono. Huyo ndio mama mtawala. Bwana mama kuvimba tuna naona mko na sura za mweusi. Na ukivimba tena ukakasirika, sura tena inakuwa nyeusi.
Ulikuwa unapata afadhali tena ukinuna unakuwa mtoto. Amen.
Amen.
Wanakwambia hivi, sura si tabia. Uwe na tabia nzuri, hata uwe na uko na sura mbaya, hata uko na kiuso cha kukunjamana, ukiwa na matendo mazuri wanaume walibeba. Lakini una sura mbaya, matendo mabaya, utakosa vyote. Mungu atuhurumie wa mama.
Huruma.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Patia mwenzako mkono, mwambie hivi una sura mbaya, uwe na tabia nzuri. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivi una tabia, una sura mbaya, basi uwe na tabia nzuri. Amen. Bakisema kwa nini alipenda yule mwanamke? Unasema ni mwanamke una tabia nzuri. Lakini ukutana mwingine kana mke ni kabaya, kana tabia mbaya. Aseme lakini kwa ule urembo acha tu avumilie. Sasa wewe si tabia, si mzuri, si tai, hauna umbile, umigulu kuko unaenda hivi. Kiuno walienda wakabandika tu. Hauna tai. Tena ukasiriki. Ya mama. Jina la Bwana libarikiwe.
Yesu. Yesu.
Tena wanawake wabaya ndio wanakuwaka na Amen. Amen. Wewe kwambia wewe una hapa.
Yesu.
Unaweza unakutana mwanamke wa tabia nzuri na ni mrembo. Tena unakutana ni mzuri mrembo. Tena na tabia nzuri. Unasema huyu mtu alikuwa wapi? Lakini unakutana mwingine si mrembo, si uyana, na kabobi hana, na ukiangalia huku nyuma hasukumi. Unajiuliza huyu sasa kiburi cha nini? Kiburi cha nini? Anajikunyini. Mungu atuhurumie.
Huruma.
Ndio maana nakutangazia uwe na tabia nzuri. Kwa sababu hauna sura, hauna tai, hauna umbili, huku nyuma hauna kitu. Kumbe wewe basi sasa wewe wa tabia nzuri. Ili basi ukakae kwenye ndoa kwa hilo hilo.
Amen.
Nikwambia mtanichukia leo, mtanichukia. Amen.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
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 Amen. Tafuta nasema Biblia inatuambia tuje mafundisho ya Mama Rachel. Leo tutakoma. Amen. Soma dada atiamaliza. Atiamaliza kuwashoshola. Mpaka kieleweke.
Kieleweke.
Amen. Amen. Mpaka kieleweke leo. Tutapambana na wamama. Kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Soma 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 soma.
5 nasema na kuwa wenye kiasi.
Na wawe na wenye wamama kuwa wenye
Kiasi. Kiasi.
Kiasi.
mama anaikaliaka kwenye kiti chake. Mama si mtu akona na ngiangia iko mwa hii nyumba iko humu, haukalie kiti chako mpaka unakula mboga za mwenzako na ugali wa mwenzako leo na kesho anaanza kukuteta wa mama. Asubuhi kwa mwenzako, jioni kwa mwenzako. Sema dada yako, usiangalie mwenzako kinyume. Amen. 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 Asubuhi nakula kwa mwenzako, mchana kwa mwenzako, tena asubuhi naamkia. Bata kusema wewe mama, uwe na kiasi. Biblia inakwambia uwe na kiasi mama, tulia mwako. Kama ni mboga mboga kula hivyo hivyo, tulia. Jina la Bwana libarikiwe. Wamama wanakosa kiasi. Kwa kiasi ni kimoja. Kuna mama hachekaki na mume wake, lakini anaenda cheka na mume mwingine. Kuwa na kiasi, unacheka na wanaume wa mwingine mama. Ukiona wako cheka na wako, lakini wako unanuna, wa mwenzako anaanza cheka cheka. Wanakuambia uwe na kiasi. Mungu atuhurumie wa mama. Endelea, tuanze kuwashoshola leo, tutawashoshola kama vile kakuku anakashosholeka manyama yake.
Kuwa safi.
Amen.
Amen.
Soma dada.
Kuwa safi.
Kuwa wamama wako sawa.
Kuwa safi.
Niko naangalia wamama, mtoto anamwekea nani ya mavi. Nani ya mavi ndio nani yani kile kinani wananiambia kama kale ka nani ka kale kambegeti kama kanaanza hapo asubuhi mpaka saa 6. Kwa mama simkuwe na kia muwe Safi. Tena mko mnagonjesha watoto. Tena leo nitaka sema nikajizuia. Niona majirani hapa wameweka kitu pale. Mpaka hapa tunakaa. Kila mtoto anakuja na kaa ile mavi inaleta watoto. Maana wanaachia pale, mtoto anakuja na kaa, anatoka. Mtoto mmoja amekaa akasikia zile mainzi. Akaanza kusalima vitu, anatoa na nini akae. Bandugu mkawa mwe watu weusi mna akili gani? Akaanza kufanya hivi ile nani toki ile akae. Mpaka nikasema kaniseme hapa. Nikasema Mungu nisamehe. Mimi ni mgeni, nikaweza kusema, nikakaza roho. Lakini nimeumia. Sasa uniambie namna yule mtoto alifanya vile mwingine kinani? Na watoto wakajue kunawa, tena taokota chakula naweka kwenye kinywa. Bandugu mwangalie wa mama. Muwe safi. Vitanda hamtandikaki. Busafi. Mungu wangu wa baba, mko namna gani? Unakuta chumba cha mwanaume kimejana na manguo za watoto. Bule bubilembe wa watoto umeweka weka kule. Mtoto amekojoa usiku, vingali umomo vinanukia kwenye kitanda. Wa mama muwe wasafi wa mama. Mungu atuhurumie wa mama. Kitanda cha mwanaume kinapaswa kuwa safi, kinatandikwa.
Huruma.
Chumba cha mwanaume kinapaswa kuwa safi vile hotelini. Ndio chumba vinakuwa vya mwanaume. Na ndio maana mnaona wanaume wenu wanakimbia. Mwanaume anakimbia chumbani, tena kumilele hapa, manguo hapa. Hey, mama fulani nini hapa chini? Ubiata na kanyaga kanyaga. Anaangalia mama ile masuruali yake, koti imechangana nguo za watoto. Viatu vyake inachanga changa huko. Hapana. Mama kazi yake ni kuamka, safisha chumba chako, kifanye chumba kama vile cha hoteli. Mnanielewa? Chumba chako kifanye kama vile uko hotelini. Chukua mavazi zako zote kama una begi, tia kwenye kamba. Kama una kamba, tia misumari ya kuanika manguo. Tunaelewana? Kama ushapona upangaji, kupanga. Wengine wanapaswa kufanya chumba kingine cha mavazi tu. Kama wewe ushapona kupanga, mnanielewa? Sasa nikusaidie namna utanani chumba chako kiwe kizuri. Uko na vyumba kama ngapi? Chumba kimoja ukitenge cha mavazi ya mume wako na yako. Huku kwenye chumba chako utandike tu. Weka tu zile manani zako mamito, yani maore. Basi mnaingia na tule tumafuta tudogo tu kunuku tunyewe unaweza kupiga tunanukia. Tunakaa tu pale. Basi nako unaingia chumbani kwako unakuwa sawa vile uko sawa vile unaingia hotelini. Wamama mwa wasafi. Hivyo hivyo tu. Wanatuchekeaga sasa mama pamoja wako hivi na hivi. Mwana matunda wanacheka. Mungu atubariki sana wamama. Amen. Amen. Tuwe safi. Tuwe safi wa mama. Mwingine anaanza asubuhi mpaka jioni hajaoga. Hapa ninasema nao ni wamama yetu, nao ni wamama. Kwa sasa humu hatuna mwanaume. Wao iname si iname ndasema. Wengine hawajui kutoa manywele za makwapa na wapi. Zishaota zikaotelelea. Tena mko na majaribu. Tena mnaenda pale tena mangoba kwa chamu wazi.
Ndiyo mama.
Humu mnanyua viko humu.
Ah.
Mama mwe wasafi.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen. Amen. Tuko pamoja. Mwe wasafi, mwe mnalima shamba.
Ndiyo.
Mtoke mayani. Lima na shamba ya mume wako, toke mayani. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hivyo hivyo tu naona tuna vitambala, kumbe na usafi hamuna. Mungu atubariki sana. Amen.
Amen.
Tukiwaacha hakuna kwenye tutawaambia, hapa hapa tunawaambia kila kitu. Mungu atubariki. Maliza dada ile verse.
Kufanya kazi nyumbani mwao.
Simama. Hawakusikii. Hapa wanakukinga wasikia utasema nini?
Kufanya kazi nyumbani mwao.
Mjue kufanya makazi. Ushaenda leta mtoto wa watu kamweka mwako. Yeye ndio anakuwa kila siku kumtuma. Haufanyi tena kazi. Mfanye kazi nyumbani kwenu. Mungu atubariki sana wamama. Mfanye kazi wapi?
Nyumbani mwao.
Mfanye makazi nyumbani kwenu. Ulienda ukaleta mtoto wa watu, yeye leta kikombe hapo. Sukula, osha masahani. Nikokoropa nyumba. Piga deki hapo. Wewe mtoto angalau mikono. Weka maji ya ugali. Nenda sokoni. Wewe. Mtoto mwenzako naye ni mtoto. Mungu atubariki sana. Amen. Wakina mama. Amen. Jitahidi kutembea mapenzi ya Mungu. Tutakuwa sawa.
Amen. Tuwe wasafi. Na mama, neno la mwisho namalizia. Tunaachana na ile lingine. Lakini siku nyingine nitakutaka nitakujua kati. Si abashoshula vizuri. Ndio. Unavalaka nguo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Uko na nguo ya ndani ya chupi, yani silipi ya miaka 2. Ile inapaswa kuchoma. Sio navala nguo za vile. Zinaleta magonjwa. Sawa? Ndio. Unaelewa? Ndio. Hapana, unafua nguo ya ndani unaianika kwenye kutanuka. Anika nguo ya ndani kwenye kukoka jua. Itoe iwe vile vidudu. Ndio maana unakuta wanawake tunagonjwa mambo ya kujikuna kuna. Wamama mnanielewa?
Ndio.
Nataka enda ogea kwenye nani yako, kwenye ndoo, kile chombo cha kuogea. Na kama ni basi yako, kama ni nani yako. Hakikisha unapitisha sabuni mule na maji, unaweka maji. Ndio mwanamke anaingizwaka na magonjwa mengi. Unapoenda kukaa kwenye choo kuwese. Sio naenda beba kiuno, unaenda ikalisha hii maji kurukie. Ndio mnagonjwa hiyo magonjwa ya mnaita mainfection. Unanielewa?
Ndio.
Hata unakutana umelemewa, unakimbilia unakutana zile wese za wazi, unakutana unaona kama kuna wese wanafanyaka ya wazi, unaangalia maji hapo. Usikale kwa ile choo. Usikale kwa ile choo kunaona maji. Sababu ile kile kiuko kia mavi kwa kunaingia mtumbu ya mama. Kwa mama tuna matatizo wa mama. Tunahitaji mafunzo mengi. Wewe kibana wewe simama. Kojoa kama vile unasimama, usikalishe mwili yako pale. Ile nani kuingia mkizazi, hata watibu waganga watashindwa, madokta watashindwa. Unanielewa hapo? Mungu atubariki sana.
Amen.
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 Amen. Niseme sasa ya mwisho. Nasema hivi, tulisema mama ni mtawala, mama anaweza kufanya kila kitu. Tutawaza sana juu ya kuinua kanisa letu, juu ya kukumbuka kanisa letu, juu ya kuleta makaro. Tutawaza sana. Sawa? Tutafanya michango. Tutaandikisha kama itakuwa mwezi wa tatu bona ne kiisha. Sawa, si ndio mama? Tuhakikishe kila mtu analeta kabwate kamoja, kabwate ka wili, winne, wawili wanachangia, si ndio? Mwezi wa tatu tunakusanya. Ukisema mwambie mama alete pesa leo. Kwa hii mwezi wanaanza waza Noeli, si ndio? Bonane, ndio mnakuwa kichwani. Mungu awabariki sana.
Amen.
Na Mungu awabariki maneno yake. Amen.
Amen.
Hata nikuombee wewe mama. Baba, tunasema asante. Ubariki huyu mama. Kila mama popote alipo. Mama wana shida, wana magumu. Katika wamama mna shida. Wamoja wanaenda kutana na wanaume wa kuwasumbua na wengine wanasumbua wanaume. Ndoa zinakuwa changamoto, ndoa zinakuwa ndoano. Jengea hawa wamama wenyewe uko na wanaume wanaowasumbua na wanawake wakali, wageuze wapende wamezaa kama vile neno la Mungu limetufundisha. Tunaomba kwa kila mama popote alipo, walio na mamimba wazae vizuri, walio na mahitaji, mahitaji yao yajibiwe. Kila mama anayekuwa na mtoto ananyonyesha, mlindie wale watoto. Kuna wamoja wa mama wa watoto wanaumwa na wengine wa mama wanakuta wanagonjwa magonjwa ya kila aina. Tunaomba wapate uponyaji, na kila popote mgonjwa alipo, akiwa baba, akiwa mama, akiwa nani, apokee uponyaji. Tunaomba, tunaamini utatusaidia katika hili. Amen.